Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Kwa majina ni Pastor Melvin na namshukuru Mungu kwa nafasi hii. Na leo naenda kufundisha kuhusu sex and worship. Na kabla tuanze somo hilo, ningependa tuombe na najua Mungu atakubariki. Baba uliye juu mbinguni, katika jina la Yesu Kristo nasema asante kwa sababu ya kunipa nafasi hii kufundisha neno lako kulingana na mapenzi yako. Ninapoenda kufundisha ujumbe huu Baba, hebu yule anayesikia akajifunze ujumbe huu, ukamletee ukombozi, ukamwezeshe na ukamsaidie, ukaponye jamii yake, ukaponye ndoa yake na ukaponye maisha yake na roho yake. Ni katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu nakukaribisha uniongoze nikanene kulingana na mapenzi yako. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba yote nikiwa nimeamini. Amen. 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 Mungu akubariki sana. Tunapoenda kujifunza ujumbe huu, nimesema leo nafundisha kuhusu sex and worship. Najua swali la kwanza unauliza, mbona mchungaji anachanganya sex na worship? Hivi ni vitu viko kando kando. Sasa nataka nikujibu hilo swali. Kitu cha kwanza nataka ujue ni kwamba Mungu aliweka sex. This is a gift from God. Yeye ndio founder. Aliweka kitu cha kwanza sex, Mungu aliweka ili watu waweze kuzaana. Ndio akasema zaeni, muongezeke, muka multiply, mukaujaze ulimwengu. Kitu cha pili ni ya kuunganisha watu, kuwafanya kitu kimoja. Ndio pale unaona anasema mwanamke ataacha wazazi wake, kila mmoja ataacha wazazi wake, watakuja wataungana, watakuwa kitu kimoja. Kwa hivyo kuna uunganishi. Mungu haiti mme na mke, Mungu anawaita jina moja, kitu kimoja. Sasa na kabla ni explain how sex is a worship, nataka tuende kwenye kitabu cha Kutoka, that's the book of Exodus, ambapo baada ya Mungu ameumba mwanadamu, shetani amekuja ameleta uongo wake, wanadamu wameingia kwenye dhambi, zimeingia wapendwa. Watu wengine waga wanafikiria eti ile dhambi ilifanyika ni sex. Sio sex. Mwanadamu walikula lile tunda kabisa, likiwa tunda ambalo Mungu aliwakataza. Hakuna mahali Mungu ametaja sex hapo. Lakini tunapoendelea inafika sasa wanadamu wameongezeka duniani. Unaona Mungu sasa anaanza kuongelea mambo ya sex. Na ndio hapo nataka tusome kwenye kitabu cha Exodus, Exodus chapter 20 verse 14. Kwa sababu kunayo doctrines nyingi sana ambazo watu wanasema unajua mti huo ulikuwa mti wa katikati, kwa hivyo mti wa katikati ni sex. Huo ni uongo. Hayo ni mavumbuzi ya watu. Mungu unajua hana aibu kwetu. Mungu ametuumba, atuonei aibu. Ndio maana unaona mama na baba wanaweza ambia mtoto kitu chochote, hawezi kumuonea aibu kwa sababu wao ni wazazi wake. Kwa hivyo Mungu hawezi kuja kwetu ati na lugha ya adabu. Huo ni hakuna kitu kama hicho. Mzazi waga haendi kuongelesha mtoto na lugha ya adabu. Waga anakuja juu anamwambia mambo yote jinsi yalivyo. Kwa hivyo hiyo ni doctrine ya watu. Achana na doctrine za watu. Ule mti ambao Adam na Hawa walikula, mti wa katikati ni tunda kabisa walikula. Hebu angalia mzazi anapomzaa mtoto, mtoto hata waga hajui yupo uchi. Mzazi anambadilisha mavazi, anamchange nguo, mtoto anajinyea, anajikojolea, mzazi anamvua nguo anakuwa uchi. Kwa mzazi hawezi kuona aibu. Sasa Mungu ni zaidi ya mzazi. Nataka unielewe. Kwa hiyo watu wanasema oh, hii ina maana mti huo, mti hiyo ni akili ya wanadamu. Achana na hiyo, those are the doctrines of men. Kwa hiyo sasa hapa ndio Mungu anakuja kuongelea wakati ambapo ulimwengu watu wamejaa, dhambi zimezidi, watu wanafanya mambo jinsi wanataka. Ndio hapa Musa akapewa the 10 Commandments. Tunapoenda kwenye kitabu cha Exodus ama Kutoka 20:14 inasema usizini, thou shall not commit adultery. Na hapo ndio nataka hapo ndio tunaongelea kuhusu. Nitakuwa naongea kuhusu adultery, nitakuwa naongea kuhusu fornication, nitakuwa naongea kuhusu hii dhambi ya sex ambayo is a worship, na ni ibada ama ni worship vipi. Ningependa uelewe sana huu ujumbe kwa sababu itabadilisha maisha yako. Mahali ambapo tunaishi kuna uovu wapendwa. Kumbuka Mungu aliangamiza Sodoma na Gomora. Sodoma na Gomora, wanaume na wanaume walikuwa wanawakiana nyuma, kumaanisha walikuwa wanafanya ni kama homosexual, yani this sexual sin, kwa sababu Mungu hakuumba mwanaume aende nyuma ya mwanaume. Lakini sasa hivi unaona hata dunia ambayo tupo, wanaume na wanaume, Wanafanya mambo haya eti nyuma nyuma, eh? Unaona ma countries tofauti tofauti watu wanataka kupiga sahihi mambo ya ushoga ipitishwe, hiyo ndio iwe maisha. Yaani imekuwa ni kama kitu cha kawaida, wanaume na wanaume wanaoana. Wapendwa, ndio maana unaona shida zinazidi, Mungu anakasirika. Hii dhambi ya ushoga ilifanya Mungu Sodoma na Gomora wachomwe na moto, wachomwe kwa moto pasipo msamaha. Inakuonyesha jinsi ambavyo Mungu anachukia na anachukulia serious jambo la kutumia sex jinsi isivyofaa. Unaniona? Unaelewa kile nakwambia? Jinsi ambavyo Mungu anakasirika. It was just about sex. Mungu akakasirika na akachoma moto kwa sababu it was used the way it is not supposed to be. Angalia, leo tunaona wanawake na wanawake, lesbians. Hapa ninapoongea hivi, hakuna mtu na mhukumu wala na kulaumu, ila nakufundisha ili uelewe. Kama we ni lesbian, uweze kubadilika, ujue this is not the way. Kama wewe ni shoga, uweze kurudi. That thing will ruin your life because haufanyi kwa njia ya Mungu. Kama uko katika fornication, kama mwingine amechukua mme wa mtu na mke wa mtu, na unazidi kuombewa na unasema peace itakuja kwa maisha yako. Wapendwa, let me tell you, that is a deception. You shall never experience peace. Kuna watu ambao wameacha wake zao, wakaenda wameacha wake zao, wake zao wanalia, wako kwenye mipango ya kando, wapendwa, na kile kimewapeleka hapo ni sex. Na mtu amefungwa kule, hajali watoto, anasahau jamii yake, anatupa mme wake, anatupa mke wake, anatupa watoto wake, just because of something called sex. What is sex? Kwa nini isipotumiwa the right way inaleta uchungu? Na ndio nataka kukuonyesha this sex, nataka tujifunze. Nitakuwa naongea kwa mapana, hakuna jambo nitaficha. Nitaongea kwa wazi vile Mungu ataniwezesha, kwa sababu ukielewa hii itakusaidia your life. This thing has ruined people because they use it not the right way. Sio kwa njia ya Mungu, kwa njia ya akili zao, eh? Kwa njia ya staili zao. Naona saizi watu wanafanya mambo mpaka unaona imefika mahali watu wanatumia midomo yao. Hii watu wananyonyana nyonyana, wanatumia midomo yao. Unakuta magonjwa ambayo yasiyopona yameingia, ambayo hatujui shida iko nini. Watu wanalala na wanyama, magonjwa yasiyoeleweka. Unaona mtu analala na mbwa. Wapendwa, hichi ndio kizazi ambacho kiko. Mungu alisema adulterous, kizazi kizinifu, kizazi kizinifu. Na wapendwa, ndio unaona kuna shida kubwa duniani just because of this three-lettered word inaitwa sex, because inatumiwa vibaya, and this is a worship. It will cost your life. Do you know ibada wanga ina cost maisha ya mtu? Naomba unisikilize. Hebu twende, nataka tuingie kwenye kitabu cha Mungu sasa. Ile tumesoma hapo kwenye kitabu cha Exodus kile ambacho Mungu anasema. Anasema usizini. It is just a short statement, lakini that short statement can cost your life, can cost your health, can cost your success, can cost your victory, can cost your peace. Tumesikia wengi wanauana. Why? Ukifuatilia mpango wa kando, ukifuatilia mambo ya ushoga, ukifuatilia yani hivyo hivyo, ina cost maisha ya mtu, ina cost afya ya mtu. Sasa angalia, I'm saying sex is a worship. Na hapo ndo nataka niingie tuelewe. Nataka nisome kwenye kitabu cha 1 Corinthians ama Wakorintho wa kwanza 6, that is verse 13. 1 Corinthians 6:13. 1 Corinthians 6:13 inasema hivi: vyakula ni kwa tumbo na tumbo ni kwa vyakula, lakini Mungu atavitoesha vyote viwili, tumbo na vyakula. Nataka usikilize hapa. Lakini mwili si kwa zinaa. Hapa sasa Mungu anaeleza kitu. Yeye ndio ametengeneza tumbo, wapendwa, kwa sababu tumbo ni ya kula chakula. Yaani Mungu anakuonyesha kila kitu alichokiweka kina function yake na njia yake ya kutumia.
Sasa ndio hapa anasema vyakula ni kwa tumbo na tumbo ni kwa vyakula, lakini Mungu atavitoesha vyote viwili, kumaanisha ameviweka kwa function yake, lakini yeye kwa sababu ni ameweka, ana uwezo wa kuviondoa vyote hivi vitu viwili vyote. Hakuna kitu kina umaana mbele ya Mungu kwa sababu vyote ni yeye ameweka. Kwa hiyo cha maana zaidi anakuonyesha sio tumbo wala sio chakula, ni yeye. Halafu anaendelea anasema, lakini mwili si kwa zinaa. Sasa anakuja kwa mwili. Mwili ni hayo mambo, ni hayo mambo ya sex, fornication, adultery. Anytime unatumia mwili wako kwa jinsi ambavyo haijabarikiwa. Jinsi iliyobarikiwa ni moja tu, ile ambayo Mungu alisema nendeni mkamultiply mkaongezeke. Kuongezeka hiyo sio kuwa na sex na kuzaa watoto, sio hivyo. Ni lazima iwe ni between a man and a woman. Vile Mungu amesema mwanamke ataacha kwao, mwanaume ataacha kwao. Nataka uone kile Mungu anabariki. Sababu wengine wanaweza kusema it is just having sex and getting kids. Even multiplying the wrong way, that one is not a blessing. Ndio unaona wengine wanapataga mimba, unaona msichana mdogo amepata mimba because it is not something that is blessed. Sio baraka, sio kwa njia ya Mungu. Unakuta hata watoto, unakuta wasichana wadogo wamepata mimba. There it is leading them to abortion. Abortion ni nini? Killing. When sex is not used right, it causes death. Sikiliza, watu wengi wanakuwa wagonjwa, magonjwa ya zinaa. No, because it's a plan of God. Ndio maana inaitwa magonjwa ya zinaa. Zinaa ni uzinifu. Wapendwa, let me tell you, unaweza kusema pastor, mbona mimi niko kwa marriage, I have been faithful na nimepata magonjwa. Let me tell you something. Hata wakati your husband ama your wife atakuletea magonjwa kwa mwili wako, my friend, God is just. Nimeona watu wengi they have that disease na wanaishi, they don't die. Unakuta ni Bwana alikuletea, anakufa and you still live. Wapendwa, that one is niko na evidence, naweza kukueleza kabisa, because God is just. Wewe unaweza unajua, wapendwa, let me tell you, Mungu neno lake waga analifuatilia alitimize, and God is just. You cannot be faithful in a marriage and your husband or your wife is not faithful and you are faithful, na Mungu akulipe na unfaithfulness. Never. God is so faithful. But when your partner is unfaithful, when you yourself you're unfaithful, you must get the results of your unfaithfulness. The Bible says, to the faithful, Mungu anakuwa mwaminifu kwa waaminifu. Nisikilize. You always receive what you are. It is not what the other person is. Even in marriage, this applies. Hata usijipiganie. When your partner yuko na issue zake, don't fight for yourself. Inaweza kukaa kama ujinga. Because when you fight for yourself, either utakuwa unfaithful ama you will kill. Because the issue of sex, when sex is not used in a godly way, when it's not used according to the plan of God kwa maisha yetu, it will cause death, it will cause enmity, it will cause death, it will cause diseases, it will bring poverty. Nitakuonyesha haya yote I'm talking about. Sasa angalia, I am explaining this verse. Mungu anasema, lakini mwili si kwa zinaa, bali ni kwa Bwana. Now you see, kwa nini anataja zinaa na mbona anakuambia kuhusu mwili? This is where the worship comes from. Hapa ndiyo mambo ya ibada inaanzia, mwili. That's why I'm saying, because your body is involved. When you are talking about sex, your body is involved. And this body, it is not, this body is not yours. This body is a temple of God. This body, wapendwa, let me tell you, the temple is not where you go to worship. This body, you are carrying God in you. You must keep it pure. If there is anything to connect yourself with this body, it is God. Ndio anasema mwili sio wa zinaa. Unaona?
Anasema lakini mwili si kwa zinaa, bali ni kwa Bwana. Kwa hiyo ndugu yangu, my friend, ukitaka huu mwili ukutumikie vizuri, ukiwa na afya mzuri, ukiwa na future mzuri, ukiwa umebeba baraka kwa kila kitu, make sure wapendwa, you connect your body to God. You connect your body to God. Ndio Mungu anasema hapa, huu mwili hakuumba kwa sababu ya zinaa, lakini watu wengi wanatumia kwa nini? Kwa zinaa. Zinaa ni nini? Let me tell you something. Zinaa, it is that sex ambapo unaitumia jinsi isivyofaa. Mke na mme wanapokuwa kwa ndoa haitwi zinaa. I'm not talking about mke wa mtu. I'm not talking about mme na wa mtu. I'm not talking about a prostitute. Siongei kuhusu mpango wa kando. When you go there kwa mpango wa kando, already wapendwa, you have disconnected yourself from God. And this is the sin ambayo shetani anaitumia. Anyone who is anointed, hata kwa mapasta, hata kwa wanabiashara, hata kwa watu wa kila aina, if Satan akitaka kukukata kufikia malengo, to reach your destiny, wapendwa, most of the time shetani hupenda kutumia this sin ambayo naita, it is called a exclusive sin. Nitakwambia why it is an exclusive sin. It is the only sin that connects directly to the soul. Hii ndio dhambi ambayo ina connect to the soul. And kumbuka, Jesus died for our souls. So this is a sin that destroys the soul. Ndio maana wapendwa, unaonaga, have you ever asked yourself kwa nini kukiwa kwa maisha yako, even if you are dating with someone, nisikilize, you are dating with someone alafu usikie yuko na mtu mwingine, kwa nini waga unakasirika? Lakini ukisikia mtu ameenda mahali kunywa chai, huwezi kasirika. Wewe ukiwa bwana ama bibi, if your wife or your husband akianza connection na mtu mwingine, what is that that disappears from your heart? There is that connection ambayo waga inakatika. Ni nini hiyo? Nini hiyo inafanyaga unakasirika wakati mme wako yuko na mtu mwingine? Nini kinafanyaga unakasirika wakati mke wako yuko na a certain relationship ingine? Ni nini? Because this thing inakuwaga imegusa mpaka soul. Na wapendwa, soul ikiguswa, maisha imeguswa. Have you ever seen mtu anajinyonga kwa sababu ameachana na bwana? Mtu anajinyonga kwa sababu ameachana na mke. Mtu anajinyonga, anakuwa desperate, hata ajijali, anatamani kugongwa na gari. Wengi wanakunywa sumu because of the connection. Mtu ambaye amevunjwa moyo ama yuko heartbroken, you can never encourage that person. Wapendwa, that is why it is good to know who are you connecting yourself to. Mnaweza kuanza relationship, unasema ni relationship dating. Unajua kizazi cha sasa, they don't understand sex. Wanaenda wanafikiri having sex with every woman, with every man ni pride, ni kitu ya yani they are proud of that. Wanafikiri ni kitu ya kujivunia. Only that they don't know they are destroying their own soul. They are destroying their lives. They are destroying the work of their hands. Unaharibu mambo yako yote. Now look here. Nataka tuendelee usikie vile neno linasema. Mwili haujaumbwa kwa sababu ya zinaa, lakini umeumbwa kwa sababu ya Mungu. Nayo sex imewekwa kwa sababu ya mme na mke. No matter how much you are anointed, hata mimi ninayekuhubiria, it doesn't matter. It doesn't matter how much you are anointed. If you don't take this thing serious, if you don't do this thing the way you are supposed to do, your life is in danger. Hautafikia malengo yako. Hakuna mahali utaenda. Because you are destroying your own soul. Sometimes you might think you are cheating your wife, you are cheating your husband, but my friend, you are destroying your own soul. You are destroying your own life. Angalia vile maandiko inasema. Maandiko inasema hivi.
Inasema, lakini mwili si kwa zinaa, bali ni kwa Bwana, naye Bwana ni kwa mwili. Look that connection. Angalia hiyo connection. Wewe utaangalia uone tu ni mwili umebeba, lakini huo mwili umebeba, God gave you that body with a purpose. Do you know the reason why God created us? God created us to worship him. That is the only reason ambayo ilifanya Mungu atuumbe. Alimweka mwanadamu kwa Garden of Eden to worship him. That is all. Akamweka amwabudu Mungu, akamweka pale mwanadamu aweze kuendeleza kazi yake na amwabudu. Imagine, amwabudu. Uhusiano wa Mungu na mtu, unaona kila saa Mungu angekuja pale kwa mwanadamu. Ibada ni nini? Ibada si kuimba nyimbo za worship. Ibada si kwenda kanisani. Ibada si nyimbo za praise. Ibada si kutoa sadaka. Ibada ni the relationship between you and God. Hallelujah. And this I'm teaching you about worship. Worship is not going to church. You might be preaching very well. You might be an intercessor. Lakini umefungwa katika hiki kifungo cha whereby your relationship, the relationship between you and God, though you are praying, though you are giving, though you are going to church, though you are a praise and worship leader, you have a wonderful voice. Anytime you stand to worship, God is not there with you. You are just singing songs. Uko na pesa sana, una bidii, but God is not with you. God is not connected with you. Why? Because of your body. The first worship is your body, the connection of your body and God. The connection between your body and God. That is the first worship. Very important. Na hii ndio shetani anapoleta vitu kama sex. I told you sex is a worship. Is a type of worship. Na ndio unaona hii dhambi inatumika si kwa wachungaji. I have seen many preachers go down because of this sin. I'm not saying that because I'm judging anyone. I'm not saying that because I'm an angel. I'm saying this because this is the truth. If you don't fight this thing, it will bring you down. You shall never have connection with God. Utaomba sana. You could be a good intercessor. Lakini shetani anakuweka kwa mfungo, utumwa wa hii dhambi ya sex. Because the devil knows that if you mess with your body, you are messing with the temple of God. But you in your mind, you are thinking, okay, I'm just messing with my body, but I'm worshiping God with my mouth. I'm a good giver. I'm an intercessor. I go to church. Na hapo ndio watu wengi wameshikwa. Mungu akusaidie usije ukanaswa na ukakwama hapo. Mungu akunasue jioni ya leo as you listen to this one. Sasa angalia, Biblia inasema hivi, lakini mwili si kwa zinaa bali ni kwa Bwana, naye Bwana ni kwa mwili. Angalia mstari wa 14. Naye Mungu alimfufua Bwana na tena atatufufua sisi kwa uwezo wake. Unaona kile ambacho shetani anapinga through this ni kile ambacho Mungu anaenda kufanya. The people ambao wanaongelewa hapa ni watu wa Mungu, people who know God, but God is addressing them. Wanakuwa addressed concerning their body, concerning their sex life. Wapendwa, if your sex life is not pure, nothing in your life can be pure. If you are not successful in your sex life, hakuna kitu utasucceed. Mark me. Tutakuwa tunajifunza kuhusu watu wengi ambao their sex life it was in a mess. Hawakuweza kutimiza kile Mungu aliwaumbia. Sababu sex is not a man's discovery. Hakuna mtu alidiscover sex. It was a project of God. Ni Mungu alianzisha. Na ili iwe successful na ikuserve vizuri, ni wakati unaifuata vile ambavyo unatakiwa kuifuata. It is enjoyable. It will bring a blessing.
It will give you happiness. It will bring joy. It will give you peace. Haitakuletea depression. Wasichana wangapi wako kwenye depression? Wangapi single mothers? You are crying. Some of them, they were unfaithful in their marriages. I'm not blaming anyone, but there's something nasema. Wanaume wangapi wanalia? They are very old. They have no family. Kwa sababu ya kampango kakando. Wamepoteza pesa. They could not serve their family. Wake zao nyumbani hata wasingewaachia 100. Lakini alikuwa na spend billions na millions kwa mpango wa kando. Today you are crying, you are regretting. Nimekuja kukwambia there is still hope if you come back, uungane na Mungu. Wapendwa, you have to settle your sex life. God will not settle your sex life. Some people are Christians in churches, some are pastors, praise and worship wako hapo. Wengine ni youth, wengine ni wazee. Unajua haijalishi kama wewe ni mzee ama ni kijana. Some people got married ili waepuke nini? Waepuke sex. Every time I speak to young people, waga nawaambia, if you can't overcome this fornication ukiwa youth, if you get in marriage bado hauja overcome, because this is a spirit, utapeleka adultery kwa marriage. You need to overcome this. If you are a married man, bado unakimbizana na tusichana, bado uko na tamaa, umeoa hata mke wa kwanza, wa pili, wa tatu, bado unasikia una tamaa. Wapendwa, you can never satisfy this body. Wapendwa, utakufa. You will end up nowhere. You are destroying your own soul. You are destroying your work. Niliona mzee mmoja ambaye alikuwa tajiri sana. This man was very wealthy. Alikuwa amejenga maploti na nini. Akaoa mwanamke wa kwanza, akashindwa kukaa na yeye. Akaoa wa pili, akaongeza watatu, wanne. Ikafika mahali wale wanawake wakaanza kupigania wealth. Wakaanza kupigania, who will serve this man? It is me, it is not you. It is me. This man loves me. This man doesn't love you. He loves me. Vita, vita. Do you know what happened? At the end, mama mmoja akaona kwamba ni kama yeye anataka kuoverpower hawa wengine wote. Alichukua sumu akawekea mzee. Sitasema ni wapi, lakini this is something that happened na nikashuhudia na nikaona. Akamwekea sumu mzee. Mbona alikunywa maziwa kwa sumu? Huyo mzee alikufa, akaacha ploti zote, akaacha kila kitu. He died. Why? Tamaa. Wapendwa, you can never live, you can never treat sex in your way na usucceed. Uko kwa ushoga, the blessing of God haiwezi kuwa kwa maisha yako. This thing will bring you down. You will not achieve. Ndio unaona kama kuna watu, mtu ambaye hawezi kufikiria, mtu ambaye akili yake iko na ujinga mwingi sana, ni mtu ambaye anacheza na maisha ya hii tunaita sex. Hakunanga mtu yuko adulterous ni mwerevu. Ndio maana unaona hata yule mama alifikiria amejificha, lakini alivumaniwa. If it were not for Jesus, angepigwa mawe ya kufa. We are going to learn. Tutaendelea kujifunza mambo mengi sana ninapoendelea ujumbe huu. Mungu akusaidie. Kwa hiyo wapendwa, anasema hivi, tumesema naye Mungu alimfufua Bwana na tena atatufufua sisi kwa uwezo wake. Kwa hivyo kile shetani waga anapinga sana ni sisi miili yetu iunganike na Mungu, tuishi a clean and a pure life ili tupate ufufuo. Because this sin of sex destroys the soul. Waga inaharibu the soul, not the body first. Inaharibungi soul. Tunapoendelea utajifunza. I will explain to you how this sin destroys the soul. Kwa hiyo ni mimi nakwambia, wewe kijana, wewe mama, wewe bwana, tulia kwako if you are married. That marriage, wapendwa, tulia hapo, Mungu atakubariki hapo.
Make sure utengeneze your sex life. Do you know when we are talking about sex, we are talking about life. Sex inafanya mtoto anazaliwa. So we are talking about life. So if you don't treat sex the right way, in a godly way, which is the right way, the godly way, it cannot give you life, it will give you death. Ni kama kiberiti kwa nyumba, wapendwa. In our houses kuna vitu mingi sana hatari. Kuna vitu mingi sana hatari. Lakini the way, if you use kila kitu kwa purpose yake, it gives you the good results. If you use it for the wrong purpose, it will never give you good results. Mungu akubariki sana. Nitaendelea ujumbe huu kwa sehemu ya pili. Lakini ningependa kuambia, make sure you share, you subscribe this message ifikie as many people as possible. Anybody ambaye unampenda na unamjali, make sure you share with them. Make sure you subscribe. Make sure you like. And God bless you as we learn together. God bless you. Tutaendelea kwa the second part. Amen.